Hii ni sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi yetu mpya inaitwa Gerezani. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tupo episode nambari 1 hapa YouTube channel Simulizi Mix. Lakini huko kwenye application ya SMX app imekwisha kabisa yote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa. Simulizi inaitwa Gerezani. Simulizi yetu nzuri inaanzia katika gereza la Bongozi. Wanaonekana askari magereza walikuwa wanafungua lango kuu la kuingilia gerezani, na huko gari la kubebea wafungwa lilikuwa linaingia, na ndani yake kulikuwa na wafungwa wa kutosha tu. Walikuwa ni wafungwa waliokuwa wanapelekwa ndani ya gereza kwa mara ya kwanza kabisa, na walikuwa ndio wametoka kuhukumiwa mahakamani, na kwa haraka haraka hilo gereza lilikuwa ni gereza la wanawake watupu. Lile gari la magereza lilianza kuingia taratibu ndani ya uzio wa gereza hilo, na huku wafungwa walikuwa wametulia tu wakiwa wanatazama mandhari ya gereza hilo kwa kupitia dirishani. Moja kwa moja gari hilo lilikwenda kusimama mbele ya gereza, na kulikuwa kuko kimya kabisa, na walionekana wafungwa wachache walikuwa wanatembea tembea kwenda huku na kule. Gari likasimama na mlango wa gari ukafunguliwa, na huku askari magereza aliyokuwa na sura ya ukatili alikuwa amesimama na silaha yake mkononi, na jicho lake moja lilikuwa ni bovu na amevaa glasi moja nyeusi kuliziba. Haya, kila mmoja sasa simame na mtoke ndani ya gari, mmefika kwenye chuo cha mafunzo. Alisikika huyo bwana mama magereza ambaye alikuwa na jicho bovu na huku alikuwa amekunja sura yake, alikuwa anazungumza hivyo. Walionekana wafungwa wapya walikuwa wanasimama, na huku mwanadada mmoja alikuwa amekaa na huku alikuwa ameinamisha kichwa chake chini, na mikono yake ilikuwa imefungwa na pingu na minyororo ilikuwa imekwenda kufunga kwenye chuma cha gari. Walianza kusimama na mmoja mmoja alikuwa anaonekana kupiga hatua kwenda mlangoni kwa ajili ya kutoka nje ya gari na kuingia gerezani rasmi kabisa. We malaya, unasubiri kitu gani sasa ndani ya gari? Si mnasema kwamba wote mshuke hapa ama? Mwanamama huyu wa magereza alizungumza vile na huku alikuwa anapiga piga mlango wa gari kwa hasira. Yule msichana ambaye alikuwa ameinamisha kichwa chake chini alikuwa ametulia tu, hana hata habari na kutaka hata kusimama. Alikuwa ni mfungwa pekee ambaye huyu alikuwa amefungwa pingu, lakini wengine wote walikuwa wamefungwa pingu za kawaida tu bila kuwa na minyororo. Waliposhuka walifungwa wote ndani ya gari na wenzake wote kufunguliwa na kuanza kuelekezwa kwenda ndani ya gereza. Na huku yule askari mwenye jicho bovu alikuwa anaonekana kuingia kwenye gari, na huku alikuwa amechukia kutokana na kuonyeshwa kiburi cha waziwazi kabisa. Hivi ninapozungumza na wewe unakuwa unisikii ama ni kiburi tu? Alikuwa anazungumza vile huyo askari, na huku alikuwa anamtandika na kirungu kichwani. Lakini ghafla huyo mwanamama askari magereza alionekana alikuwa anashangaa mara baada ya kuona kirungu chake kilikuwa kimepasuka kwa kutoa kichwani kwa huyo mfungwa wa kike ambaye alikuwa ameinamisha tu kichwa chake chini muda wote. Taratibu yule msichana aliinua kichwa chake na usoni ilikuwa inaonekana michirizi ya damu ilikuwa inatiririka usoni kwake, na huku mtoto wa kike jicho lilikuwa jekundu kwa hasira. Usinitazame kwa jicho baya namna kama hiyo. Mwanamke huyu alizungumza vile na huku alikuwa anamshika mshingoni na kuminamia. Hakuna ambaye alikuwa amejibu. Ndiyo kwanza huyo msichana alinyanyuka na kichwa kikali ambacho kilikwenda kutua kwenye kidevu cha askari magereza huyu wa kike, na kujikuta alikuwa anakamatwa na kizunguzungu pale pale, na huku alikuwa anakwenda kuangukia kwenye kiti ndani ya gari. Alipokuwa anataka anyanyuke zamani kabisa, mwanamke huyu akawa ameshafika na kumtia kifuti cha tumbo, na huku alikuwa na haha cha kufanya, akawa anapewa ngumi ya mkusanyiko, yani ngumi ya mikono yote miwili ilikuwa inatua kwa pamoja kwenye kichwa cha huyo askari wa kike. Mama wa watu akaona kabisa kwamba alikuwa anakwenda kuzimu bila kutumia nguvu ya ziada, na akajikuta pale pale alikuwa anaweka filimbi kinywani mwake na kuanza kupuliza. Filimbi ilianza kusikika na wale askari magereza ambao walikuwa karibu na hilo gari walianza kukimbizana kuingia ndani ya gari kumsaidia mwenzao. Walimkuta mwenzao alikuwa amekamatwa kabari mmoja kali kweli kweli ya miguu, na muda huo yule mfungwa mwenye sare za kifungwa alikuwa amebana meno na kuonekana kabisa alikuwa ni mtu mwenye hasira. Walianza kumtembezea virungu yule mfungwa wa kike na kujikuta walikuwa wanamlegeza na kumfanya mwache mwenzao na kushikiliwa na huku mwenzao akiwa hana hamu kabisa. Alikuwa anakohoa ovyo tu na kulishika koo lake kumaanisha kwamba kabari ilikuwa imemwingia. Mtoeni nje huyo malaya huyu, na leo atajuta kuingia ndani ya hili gereza. Mwanamke alizungumza vile na huku alikuwa anapepesuka na kutoka ndani ya gari. Wale askari wengine waliokuwa wamemshikilia huyo mfungwa mpya aliyekuwa anaonekana mtata kwa mara ya kwanza tu kuingia ndani ya gereza, walifungua pingu na kisha kufungua ile minyororo na kisha wakaanza kutoka naye kwenye gari, na huku alikuwa amemshikilia kila upande, na huku alikuwa ni waangalifu juu yake kwa maana kwamba alikuwa anaonekana kabisa kwamba ni hatari ama ni moto wa kuotea mbali. Walipotoka naye mpaka nje ya gari, walionekana kusimama na ile gari nalo likaondoka, na huku alikuwa anamwacha mfungwa mpya alikuwa amesimama katikati ya uwanja, na huku wafungwa wengine wenyeji waliokuwa ndani ya gereza walikuwa wanachungulia kwenye vyumba vyao, na wengine walikuwa wanapita pita huku na kule. Kabla hata hajasimama vizuri, akajikuta alikuwa anapokea fimbo ya mgongoni na kumfanya aende chini pale pale, na huku alikuwa anasikilizia maumivu makali, na muda ule ule damu nazo zilikuwa zinamtoka kwenye jeraha lake kule kichwani. Yule mwanamama mwenye jicho bovu alianza sasa kumshughulikia kwa kumtandika mikanda na fimbo za kutosha, na huku askari magereza wengine walikuwa wamesimama tu pembeni wakiwa wanamtazama. Mara baada ya kumchapa kwa muda kidogo, ndipo sasa alipoonekana yule mwanamke alikuwa amechoka na kutupa chini fimbo yake na kisha kuamrisha wenzake wamchukue wamuingize ndani, kwa sababu hata mfungwa mwenyewe alionekana kuchoka kwa kipigo. Walianza kumuingiza ndani na huku walikuwa wamemshikilia kila upande, na alikuwa anaonekana amechoka hoi kweli kweli, na hata mwili wake mzima ulikuwa umejaa majeraha ya fimbo na virungu. Walimuingiza mpaka ndani ya sehemu maalum ya ukaguzi, na kisha walianza kumpiga picha na kumpatia vibao maalum na namba maalum za gereza na kuwa mfungwa rasmi. Walipomaliza walikwenda kumjumuisha na wenzake ambao walikuwa wamepelekwa kwenye eneo maalum la kunyorea nywele, na walifanywa hivyo wote wafungwa wote wapya. Na ukishanyolewa nywele kwa mara hiyo ya kwanza wakati wa kuingia, basi ndio inakuwa imetoka hiyo. Lakini kama mwenyewe utapenda kuwa unakata nywele, basi utakuwa unakuja kunyoa kila muda utakaokuwa wewe unahitaji. Walinyolewa nywele zao wote wafungwa wale wapya na kupewa sare mpya kabisa na namba mpya, na huku walikuwa wamepangishwa mstari ili kusudi kwenda kuingia ndani ya gereza. Ilikuwa ni majira ya jioni, na wafungwa wengi walikuwa wanaonekana kuwa wako kwenye mapumziko ya jioni, na wengine walikuwa wamejikusanya tu kwenye viwanja vya michezo wakiwa wanajiburudisha kwa jioni ya siku hiyo. Walipangishwa foleni na wakiwa sasa wanakabidhiwa baadhi ya vifaa vyao kama vile shuka, sare za kubadilisha, mablanketi kwa ajili ya baridi usiku, sambamba na vyombo vya kulia chakula pindi watakapokuwa muda wote hapa gerezani. Walikuwa wamesimama tu kwenye mstari mmoja, na huku walikuwa wanasubiri lango kuu la gereza lifunguliwe. Ndipo sasa alipoonekana yule mwanamama mwenye jicho bovu alikuwa anaingia kupitia mlango mdogo, na huku alikuwa ameshika fimbo yake nyeusi iliyokuwa na kunesa nesa, na alikuwa anaitumia mara kwa mara pindi ambapo alikuwa anakutana na wafungwa wa usumbufu. Alianza kuwakagua mmoja baada ya mwingine, na mafaili ya kila mfungwa alikuwa nayo mkononi, na huku alikuwa anawatazama kwa hasira, na kama akimkuta mmoja alikuwa anamtazama kwa dharau, basi alikuwa anamshushia fimbo mahali popote ambapo yeye alikuwa anaona kwamba palikuwa panafaa. Moja kwa moja alikwenda kusimama mbele ya yule mfungwa mbishi ambaye alikuwa ametoka kulumbana naye nje wakati wanashuka kwenye gari. Alianza kumtazama kuanzia chini kwenda juu. Mwanamke alitazama lile faili la huyo mwanadada na kisha alitazama picha yake na kuitazama nambari yake. Akamtazama yeye usoni, na huku alikuwa na mwenye hasira naye, kwa sababu huko nje aliweza kumtandika kichwa na kabali moja la maana. Unaleta kiburi wakati maisha yako yote yanaishia ndani ya hili gereza. Yule mwanamke askari magereza alizungumza vile, na huku alikuwa anamtazama usoni huyu mfungwa. Lakini bidada huyu hakujibu kitu. Zaidi alibaki tu alikuwa anamtazama, na huko kichwani mwake alikuwa ni mwenye kipara cha kutosha na jeraha lake la kile kirungu alichokuwa amepigwa nacho wakati anagoma kushuka kwenye gari lilikuwepo tu kichwani mwake bado. Sasa nataka nikupatie elimu moja ambayo ulikuwa hujui labda mwanzo. Alikuwa anazidi kuzungumza vile huyo askari. Alitulia tu na kutazama pembeni na kisha akamrudia. Mimi ndio kila kitu katika ile gereza. Hauwezi kula bila mimi kupitisha wewe ule. Hauwezi kulala bila mimi kupitisha kwamba ulale.
Sasa nataka nikuelezea kwamba umetangaza vita na mtu ambaye humjui na utaishi maisha ya shida kwa muda wote utakaokuwa hapa gerezani. Alikuwa anazidi kuzungumza pale huyu mwanamke na kisha alimaliza na fimbo ya mbavuni iliyotoa vyema kabisa katika mwili wa huyu msichana. Msichana huyu maskini alibaki alikuwa ametulia tu bila hata kutikisika, licha ya ukweli wa kwamba ule mjeredi ulikuwa umemuingia kisawasawa katika mwili wake, na sifa yake moja ilikuwa ni kwamba ni mjeredi uliokuwa na maumivu makali. Aliendelea tu kumtandika mijeredi mingine mingi tu, na huku mwanamke ule alikuwa amesimama tu na macho alikuwa anamtazama askari huyu ambaye alikuwa anaendelea kumchapa. Sandra, inatosha sasa. Ilisikika sauti ya ukali kutoka upande wa pili na kumfanya mwanamke yule ambaye alikuwa anamchapa huyo mfungwa wa kike aache kumchapa na kugeuka kumtazama huyu ambaye alikuwa anazungumza. Alikuwa anaonekana mwanamke mwingine ambaye alikuwa amevalia sare za jeshi la magereza na huku alikuwa amechafuka vyeo kwenye sare yake ambayo alikuwa amevaa. Alikuwa ndio mkuu wa hilo gereza la Bongo ndani ya jiji la Sao Paulo, na alikuwa ni mwanamke mrefu mwenye umbo kubwa. Alikuwa ni mweupe ambaye alikuwa na sura moja kavu. Alikuwa amebana nywele zake kwa nyuma na huku alikuwa amevaa kofia yake aina ya kapero ambayo hii ilikuwa na nembo ya jeshi la magereza ndani ya taifa hili la Kigorendi. Alikuwa ameshika simu yake kubwa huku macho yake yalikuwa makali, yalikuwa anamtazama Sandra ambaye huyu alikuwa ameacha kumchapa huyu mfungwa mpya, na alikuwa anashuka ngazi na huku alikuwa anasindikizwa na askari magereza wengine wawili ambao walikuwa wamesimama kila upande wa mikono yake. Moja kwa moja sasa alikwenda kusimama mbele ya Sandra, lakini macho yalikuwa kwa yule mfungwa mpya ambaye alikuwa amesimama akiwa anamtazama tu kwa jicho la moja kali. Hakutaka kuzungumza. Alikuwa anamtazama tu yule mfungwa na kisha alitazama namba yake na kutazama ile faili ambalo alikuwa ameshikilia Sandra. Akalichukua taratibu na akaanza kulifunua na huku alikuwa kwenye umakini usoni. Vicky Chiko, alitamka tu jina la huyo mfungwa na huku alikuwa anaendelea tu kufungua kila kurasa. Mfungwa huyu tunayemuona hapa alikuwa sio mwingine bali ni yule bidada anayefahamika kwa jina la Vicky, bidada ambaye tuliweza kumuona kwenye simulizi ya Ngome ya Siri. Huyu ndio yule mpenzi wa Rajabu aliyefanikiwa kushinda kwenye Money Game. Nafikiri kwa wale walioweza kufuatilia simulizi ya Ngome ya Siri watakuwa wameshajua anazungumzia kitu gani. Huyu ndio yule bidada ambaye aliweza kumpigania kijana Rajabu mpaka akaja kuwa mshindi wa Money Game ndani ya Ngome ya Siri. Na mwisho wa siku kumbe bidada huyu wa kuitwa Vicky ndiye alikuwa ni mmiliki wa Ngome ya Siri, na ndio baadaye alipokuja kujulikana akaweza kuhukumiwa kifungo cha maisha jela. Kama mnavyojua kwenye simulizi ya Ngome ya Siri walikuwa wanauawa watu wengi mno, na wengi wao walikuwa wanatolewa viungo vyao na kwenda kuuzwa nje ya nchi na kuwafanya wamiliki wa hiyo Ngome ya Siri kuwa matajiri wasioshikika hata na serikali. Sasa bidada wa kuitwa Vicky mara baada kukutwa na hatia ya kuua watu wengi wasiokuwa na hatia na kuuza viungo vyao nje ya nchi, ndipo sasa mahakama ilipomhukumu kifungo cha maisha jela na kufilisiwa baadhi ya mali zake zote zilizokuwa zinafahamika. Ndipo sasa siku hiyo bidada huyu alikuwa anaingizwa ndani ya gereza kwa ajili ya kuanza kutumikia kifungo chake cha maisha ambacho alikuwa amehukumiwa na mahakama ya nchini Kigorendi. Umeua watu wengi sana kwa mujibu wa faili lako hili. Unadhani na uko utaendelea kufanya kama ulivyokuwa unafanya uraiani? Mkuu wa gereza aliyekuwa anafahamika kama Madam Margaret, ama wafungwa wengi walivyokuwa wanamuita Madam Mage, alizungumza vile. Sina neno la kuzungumza kwa sasa, lakini maneno yangu yote yataonekana ndani ya gereza. Napenda sana ujasiri wako, kwa sababu mwanamke kujiamini atie. Kujiamini kwangu utakujua pindi nitakapoanza kutumikia kifungo changu rasmi kabisa ndani ya gereza. Vicky alikuwa anajibu vile tu kwa kujiamini na dharau nyingi usoni mwake. Unafikiri utaweza kutufanya kitu gani wakati upo kwenye mikono yetu kabisa? Sina chochote ambacho naweza kuwafanya, lakini mtatamani hata kuniacha huru kwa huo moto ambao nitakwenda kuwasha ndani ya gereza. Unajiamini sana we mwanamke eti? Kwa sababu nimekutana na watu wanaojiamini mbele yangu. Hauna mamlaka ya kumjibu mkuu namna hiyo, pumbavu. Sandra alidakia vile na huku alikuwa anamchapa kwenye miguu Vicky. Sandra, haina haja ya kutumia nguvu zako kumwadhibu huyo mtu, sawa? Mwache akakutane na wababe wenzake huko ndani ya gereza basi. Sina yote ambaye naweza nikamhofia ndani ya gereza. Sawa, sikatai.
Lakini na huo mwili wako wa umodo huo utaenda kuvunjwa vunjwa kama kuni kavu. Madam Maggie alikuwa anazungumza vile tu na huku alikuwa anacheka na kumtazama Viki kwa dharau. Sio kila kitu kikavu ndo kinafaa kuvunjwa. Kuna vitu vingine ni fimbo kavu ambazo zinatumika kuchungia ng'ombe na wanyama wengine wabishi kama ulivyo wewe na hao wengine. Unazungumza kitu gani wewe mpuuzi? Madam Maggie alikuwa anazungumza vile tu na huku alikuwa anamkamata koo Viki na kukunja uso wake kwa hasira. Ni kama ulivyosikia tu. Hebu watoeni hapa mbele yangu nisije nikaua mtoto wa mtu hapa. Madam Margaret alizungumza vile tu na huku alikuwa anamsukuma Viki ambaye huyu alikwenda kuegamia kwenye ukuta na huku alikuwa ameshika vifaa vyake. Haya, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Alisikika vile Afande Sando akiwa anazungumza na huku alikuwa anarusha mjeredi wake na kumpata mfungwa ambaye huyu alikuwa amesimama nyuma ya Viki. Walianza kusogea mbele na huko lango kuu rasmi la kuingilia ndani ya gereza lilikuwa ndio linafunguliwa, na huko ndani kukawa kunasikika baadhi ya sauti za wafungwa ambao hawa walikuwa wanashangilia na wengine walikuwa wanatukana kama kuwakaribisha wageni wao. Nyie malaya hamjaona kabisa sehemu nyingine ya kwenda mpaka mkachagua kuja huku jela? Alikuwa anasikika bidada mmoja ambaye huyu alikuwa anazungumza na huku alikuwa ananing'inia kwenye chumba ambacho kilikuwa ghorofa ya juu. Viki alikuwa anamtazama tu yule dada na kisha alitabasamu na kumkwaa mwenzake ambaye huyu alikuwa mbele yake. Alikuwa amesimama na huku alikuwa anaonekana kabisa kuogopa kwa ile hali ambayo walikuwa wameikuta huko ndani ya gereza. Sikutegemea kabisa kama kutakuwa na maisha kama haya. Yule msichana alizungumza vile na huku alikuwa anatazama kila kona ya hilo gereza kwa ndani. Tembea mbele bwana. Viki alizungumza vile tu na huku alikuwa anamsukuma mwenzake huyo ambaye alikuwa anaonekana kuwa muoga. Wao, watoto wapya kabisa wameletwa kwenye bwawa la mamba. Alisikika mfungwa mwingine alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anawatazama kina Viki. Huyo mrembo mwenye kipara kama ambarozi ni wangu yule. Mfungwa mmoja alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamshika bega Viki. Viki alishukia kweli kweli na kujikuta alikuwa anamuonyesha kidole cha kati huyo mfungwa, na wafungwa wenzake wote walisikika walikuwa wanapiga kelele kama kumshangaa na kushangazwa na kile kitendo cha Viki kumfanyia vile mwenzao. Wafungwa walichangamka kweli kweli na kila mfungwa wa zamani ndani ya hili gereza alikuwa anaonekana kumtamani sana Viki kwa sababu ndio alikuwa anaonekana kuwa mtata sana na kuwa ni mbishi. Wakina Viki walipita na kwenda kupanda ngazi kwenda ghorofa la juu kabisa kwa ajili ya kwenda kuonyeshwa vyumba vyao vipya watakavyokuwa wanaishi kwa muda wote watakaokuwa hapa gerezani. Wakati wakiwa wanazidi kutembea kwenda kwenye vyumba vyao, Viki alipotazama upande wa pili aliweza kumwona mfungwa mmoja ambaye huyu alikuwa amekaa tu anavuta sigara na huku alikuwa anawatazama wafungwa wenzake waliokuwa wanaendelea tu kushangilia. Alikuwa yuko peke yake, baadhi alikuwa anaonekana kuwa na wenzake ambao walikuwa wako busy na mambo yao na walikuwa wanaonekana kabisa hawafuatili na wala hawajishughulishi na yale masuala ya kuwakaribisha wale wafungwa wapya. Viki alibaki alikuwa anatazama tu na huyu mfungwa ambaye alikuwa hana lolote la kuongea zaidi, alikuwa anamtazama tu Viki kwa makini. Utasema kwamba kulikuwa na kitu ambacho alikuwa anahitaji kuzungumza naye, lakini kutokana na umbali wakawa sasa wanaishia kutazamana tu. Mnatakiwa kupangwa na wenyeji wenu kwa kila mmoja, lakini kwa jinsi ninavyowajua hawa wafungwa wenyeji leo hakutoweza kabisa kulalika. Alisikika askari magereza wa kike aliyekuwa anafahamika kwa jina la Sara alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anawaongoza akina Viki kwenda kwenye vyumba. Nileteni mmoja, niko peke yangu mimi. Mfungwa mmoja alikuwa anasikika vile. Nimechoka kulala peke yangu jamani, madam, naomba niletee mmoja uniondoe kwenye huu upweke jamani. Mfungwa mwingine alisikika alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa amesimama mtu mlangoni na mikono yake alikuwa ameitoa nje akiwa anajaribu kuwagusa akina Viki. Sasa mmoja si akajikuta alikuwa anakosea na kumshika Viki mkono. Ashe alijuta na kujikuta alikuwa anaugulia maumivu makali kweli kweli ya mkono wake. Viki naye hakuwa ni wa polepole kwa sababu alimtandika kifuti cha kufunua kilichokwenda kutoa kwenye kiungio cha mkono wake na kumvunja kabisa. Hata wale askari wa magereza waliokuwa wanawasindikiza hawakujua kabisa kilichokuwa kimetokea, kwa sababu Viki alikuwa mwenye kasi sana kwenye mapigano, na kama tunavyomjua bidada huyu huwa anamchapa mtu na kuendelea na shughuli zake kama hajafanya kitu vile. Viki alionekana kutembea tu wala hana habari na mtu, na huku yule mfungwa aliyekuwa amevunjwa mkono alikuwa anaonekana akiwa analia tu kwa kukaa chini, na mkono wake ulikuwa umepinda, na huku mhudumu wa afya Alikuwa anaitwa haraka kwenda kumsaidia kwa sababu ni wazi alikuwa kwenye hali mbaya. Wafungwa hawa wapya walikuwa wanaendelea tu kutembea mpaka kwenye vyumba ambavyo vilikuwa ni vitupu kabisa. Walisimama na huku wafungwa wengine walikuwa wanaendelea kupiga kelele, walikuwa wanahitaji kupangwa nao ili kusudi wakae nao. Walianza kupangwa mmoja baada ya mwingine mpaka wote walipoisha, na alibaki Viki peke yake, na huku alikuwa ameshika vifaa vyake mkononi mwake na kuwatazama wale askari. I'm sorry, alizungumza wale askari, na huku alikuwa amesimama mbele ya Viki. Viki hakuelewa kabisa kwa nini askari huyo magereza alikuwa amezungumza vile. Alibaki alikuwa amemtazama tu huyo askari ambaye alikuwa anaitwa Sara, na huku yeye alikuwa anafungua mlango wa chumba ambacho kilikuwa mbele yao. Utakuwa unaishi kwenye kichumba hapa, alizungumza vile afande Sara, na huku alikuwa anampatia ishara ya kuingia. Viki alianza kupiga hatua kuingia ndani ya hicho chumba, lakini Sara alimshika bega na kumsogelea sikioni mwake. Hakikisha siku zote unakuwa ni mpole, na huyo mtu ambaye utakuwa unakaa naye kwenye kichumba anajua mambo mengi, na imani utajifunza mambo mengi pia na wewe. Sara alikuwa anazungumza vile tu kwa upole, na huku alikuwa anamtazama Viki usoni. Asante, Viki alijibu vile tu na kisha akaingia ndani ya kile chumba. Mara baada ya wafungwa wote wapya kupangwa ndani ya vyumba vyao, wale askari magereza walionekana kuondoka zao, na huku Viki alikuwa anaingia chumbani taratibu. Lile lango lilikuwa linafungwa kwa remote maalum. Viki alisimama na kisha kutazama kila kona kwenye kile chumba. Aliweza kuona kulikuwa na kitanda chini kilikuwa kimetandikwa vizuri kabisa na kuwekwa midoli sambamba na kadi za kumtakia mtu heri ya siku yake ya kuzaliwa. Viki alitazama zile kadi na kuweka vitu vyake kwenye kitanda cha juu, na kisha akainama kitanda cha chini na kuchukua kadi moja na kuitazama, na huku alikuwa anaisoma. Happy birthday my son. Kadi hiyo ilikuwa imeandikwa vile. My son? Viki alikuwa anajiuliza vile maswali, na huku alikuwa ameirudisha ile kadi kitandani pale pale. Lakini hata kabla hajaiweka ile kadi vizuri, mara mlango ulifunguliwa na mtu aliyekuwa na mwili mkubwa kidogo aliingia, na huku alikuwa amesimama. Viki alipogeuka nyuma yake aliweza kuona mtu alikuwa amesimama, lakini hakuweza kumuona usoni vizuri kwa sababu alikuwa anamulikwa na taa kwa nyuma yake na kufanya upande wa mbele uonekane kama kwenye giza. Nani alikupatia ruhusa ya kushika vitu vyangu? Ilisikika sauti ya mwanamke ambaye alikuwa na mikwaruzo hivi katika sauti hiyo. I'm sorry. Viki aliishia kujitetea tu vile, na huku alikuwa amesimama akiwa anamtazama huyo mwanamke. Taratibu huyo mwanamke alipiga hatua na kumsogelea Viki alipokuwa amesimama. Alimsukuma na kwenda kuangukia ukutani, na huku alikuwa anapata sasa kumwona vyema huyo mfungwa mwenzake ambaye alikuwa anajiamini kupita kiasi, huku lango la chumba chao likiwa linafungwa. Huku nako yule mfungwa alikwenda kuchukua kadi zake zote na kuziweka kwenye meza, na huku alikuwa anaweka mishumaa mingi kwenye keki ambayo alikuwa ameitoa kwenye drawer yake, na huku alikuwa anaonekana usoni ni mwenye huzuni kubwa. Muda wote huo Viki alikuwa ametulia tu akiwa anamtazama, na huku alikuwa haelewi kabisa ni kwa nini huyo mwanamke alikuwa anafanya vile, na hakujua kabisa sherehe hiyo ya siku ya kuzaliwa ilikuwa ni ya nani. Naweza nikakusaidia? Aliuliza vile Viki mara baada ya kuona mwenzake alikuwa anahangaika kuichomeka ile mishumaa kwenye keki. Mwanamke aligeuka na kisha kumtazama usoni Viki bila hata kuzungumza, na ndipo sasa Viki alipoweza kuiona vyema ile sura ambayo ilikuwa na jeraha kubwa kwenye usawa wa pua yake sambamba na kwenye mdomo wake pia. Lilikuwa ni jeraha la kukatwa na kisu ama panga na kumfanya hata kuondoa ule urembo wake na uzuri wake wa sura yake wote, na macho yake maregevu ambayo muda wote alikuwa anaonekana kuzungukwa na machozi kama ulinzi wa mboni yake. Yule mwanamke hakujibu kitu zaidi, akarudisha tu uso wake na kuendelea na shughuli yake, lakini alishindwa na mishumaa baadhi kuanguka chini na kumfanya Viki ainame na kuiokota na kwenda kumsaidia kuchomeka. Mara baada ya kumaliza kufanya mbele sasa, Viki alianza kutandika kitanda chake ambacho kilikuwa juu na kutaka kwenda kupanda kusudi aweze kukaa. Unaweza kujumuika pamoja na mimi? Yule mwanamke alimuuliza vile Viki. Viki kwanza alishangaa kweli kweli na kusita kupanda juu ya kitanda. Alibaki alikuwa anamtazama tu huyu mfungwa mwenzake wa kike ambaye alikuwa amesimama akimtazama yeye. Ya, bila shaka.
Viki alijibu vile, lakini ni wazi kabisa kwamba alikuwa hajiamini. Ukikaa kwenye kitanda changu hapo chini, alizungumza vile huyo mwanamke, na huku alikuwa anachukua kofia moja maalum kwa ajili ya sherehe ya kuzaliwa, akamvisha Viki ambaye huyu alikuwa ametulia tu na huku alikuwa anashangaa. Ni sherehe yako au? Viki aliuliza vile. Hapana, ni sherehe ya mtoto wangu wa pekee. Yuko wapi kwa sasa mtoto wako? Ah. Yule mwanamke alishindwa kabisa kuzungumza na huku alikuwa anaonekana kabisa machozi alikuwa anamlengalenga machoni mwake zaidi. Viki kusema ukweli hakujua kabisa kile ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini alimuona huyo mwanamke alikuwa anafunua godoro lake na kutoa picha moja ya mtoto wa kiume. Alikuwa ametabasamu na huku mikononi mwake alikuwa ameshika mpira wa miguu. Taratibu yule mwanamke alimkabidhi ile picha Viki, na huku machozi alikuwa anamtoka na kujitahidi kujizuia kulia. Alikuwa anapenda sana kuja kuwa mchezaji mpira maarufu katika dunia, na alikuwa anampenda sana Cristiano Ronaldo, na alikuwa anatamani sana siku moja kuwa kama yeye. Oh, lakini si bado anaweza kuwa na nafasi kama hiyo? Hapana, hana tena. Ni kwa nini unasema kwamba hana tena? Kwa sababu alishafariki, na kifo chake ndicho kilichonifanya mpaka leo hii niwe ndani ya hili gereza. Alizungumza pale yule mwanamke, na huku alikuwa anafuta machozi na kuvuta makamasi kwa uchungu. Pole sana. Ilikuwaje sasa? Unaweza kuniambia kama utojali? Sio wakati wake, kwa sababu leo tunasherehekea miaka 10 tangu kufa kwake. Kwa hivyo haina haja ya kujua kwa nini niko hapa ama sababu nini mpaka ilipelekea yeye kufariki. Haina haja. Alizungumza pale huyo mwanamke, na huku alikuwa anamega kipande cha keki kwa mkono na kumtaka Viki ale. Viki kwanza alibaki alikuwa ametoa macho yake, maana kilikuwa ni kipande kikubwa cha keki ambacho kilikuwa kimemegwa kwa mkono wake na kilikuwa kinapelekwa kwenye mdomo wake. Kula tu wala usijali. Viki aliachama mdomo wake na kisha kulishwa hilo pande kubwa la keki na kubaki alikuwa anatafuna kwa shida na kumpatia picha huyu mfungwa mwenzake wa kike ambaye alikuwa anapokea na kuiweka mezani mbele ya mishumaa ambayo ilikuwa inawaka. Tunatakiwa kufurahia, na nafikiri kwamba Mungu ana kusudi lake leo kukuleta wewe ndani ya kichumba uishi pamoja na mimi. Inawezekana ndio, Viki alijibu vile tu, na huku alikuwa anajilazimisha kutabasamu. Mimi naitwa Violet, alijitambulisha vile huyu mwanamke, na huku alikuwa anampatia mkono Viki. Mimi naitwa Viki. Wote wakajikuta walikuwa wanapeana mikono na kukumbatiana, na ndiyo ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa na ndiyo siku yake ya kwanza kuingia ndani ya gereza, lakini walijikuta walikuwa kitu kimoja, na hiyo yote ilikuwa ni kwa sababu tu Viki alielezwa na Sara, yule askari magereza aliyemfungulia mlango wa hicho chumba na kumpatia sheria za kukaa kwenye hicho chumba. Najua kwamba Afande Sara ndiye ambaye amekupangia uje ukae kwenye kichumba pamoja na mimi, sio? Hata sijui kama ni yeye, itakuwa ni yeye tu. Basi Violet alizungumza na huku alikuwa anaendelea tu kumega keki na kula yeye pamoja na mwenzake huyo. Viki alipoona alikuwa ametosheka, aliamua kupanda juu ya kitanda na kujilaza, na huku alikuwa anafikiria mambo mengi kweli kweli, na kubwa zaidi alikuwa anafikiria mpenzi wake Bwana Rajabu. Wakati amejilaza akiwa anafikiria hayo yote, akaanza kusikia kwikwi na kilio cha chini chini kwa ajili ya kwamba Violet alikuwa analia huko chini. Na aliposema kwamba chungulia pale chini, ni kweli kabisa alimuona Vai alikuwa anakula keki na huku alikuwa analia kwa hisia, na uso wake ulikuwa unaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ni mtu mwenye mawazo mengi. Viki alibaki tu alikuwa anamshangaa Violet, na huku na yeye alikuwa ni mwenye imani na mwenzake huyo ambaye haikujulikana kabisa ni kipi haswa kilichokuwa kinamliza. Taratibu ilimbidi Viki kushuka pale kitandani. Alikwenda kukaa pembeni ya Violet na kuanza kumfariji, na huku alikuwa anaitazama picha ya mtoto wake ambayo alikuwa ameiweka mezani. Haupaswi kabisa kuwa hivyo Violet. Na kama uliweza kukaa miaka 10 bila mtoto wako, ni kwa nini siku hii moja tu ikufanya ujute miaka yote?
Viki alikuwa anazungumza vile tu na huku alikuwa amemkumbatia mfungwa mwenzake wa kuitwa Vai. Aliuawa kikatili sana mwanangu, na ndicho kitu ambacho kinachoniuma, na ambaye zaidi mimi ndiye niliyesingiziwa kwamba nimemuua. Alikuwa anazungumza vile Vai na kushindwa kabisa kujizuia. Ilimbidi sasa kulia kwa sauti mpaka vyumba vya jirani wao wakawa wanasikia kilio. Nyie vipi humo ndani? Mfungwa mmoja aliuliza vile ambaye huyu alikuwa anatazama nao chumba. Yaani leo kwa shujaa kuna kilio? Asiye kweli mimi naamini kabisa kwamba kila kiboko ana kiboko yake. Mfungwa mwingine kwenye chumba cha jirani alikuwa anadakia vile. Walisikika wafungwa wengi wa vyumba vya jirani walikuwa wanacheka tu. Unaweza kutulia na kupumzika? Viki aliuliza vile na huku alikuwa anamtazama Violet usoni. Ya. Alijibu vile Vai na huku alikuwa anapanda kitandani mwake. Viki hakuwa na jinsi zaidi ya kumsaidia tu kumlaza vizuri, na huku alikuwa anaonekana kabisa usoni mwake alikuwa anamuonea huruma sana mfungwa mwenzake huyu ambaye ndio alikuwa amemkuta ndani ya kichumba kama mwenyeji wake. Na ikumbuke kwamba ndio siku yake ya kwanza kabisa Viki kuingia gerezani na kukutana na huyo mtu. Basi maisha mapya ya bidada Viki ndio yalikuwa yameanza ndani ya gereza la Bongozi. Na alikuwa anaonekana kabisa alikuwa amepaniwa na wafungwa wengi waliokuwa wanamuona yeye ni kama kiburi na mwenye ukorofi mwingi. Lakini ukweli ni kwamba Viki alikuwa ni mkorofi na alikuwa anajiweza kwenye masuala mazima ya varangati, kwa sababu ni mtoto ambaye alikuwa amekulia kwenye familia ya wanamasumbwi, yani familia ambayo ilikuwa inatengeneza mabondia, na hata mpenzi wake Rajabu ambaye alikuwa amemwacha huko raiani naye pia alikuwa ni bondia na mpiganaji haswa, hata si wa kubeza kama Karim Mandonga. Je, ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea huko jijini Sao Paulo? Na vipi kuhusu Rajabu ambaye ni mpenzi wake na Viki? Karibu sana, hii ni sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi yetu nzuri inaitwa Gerezani. Katika jiji la Sao Paulo, ilikuwa ni ndani ya ulingo mmoja mkubwa, watu walikuwa wamejazana na kelele nyingi zilikuwa zinasikika, na huku walikuwa wanaonekana kukolea na ule mpambano ambao ulikuwa unaendelea kwa muda ule. Alikuwa si mwingine ambaye alikuwa anapigana hapo, alikuwa ni mtu mzima Rajabu, alikuwa anapambana na ndio kwanza mtanange ulikuwa ndo unaanza. Ni tiketi yako iko wapi? Alisikika msimamizi wa mlangoni alikuwa anamuuliza pale jamaa mmoja ambaye huyu alikuwa anafahamika kwa jina la Mkumbo. Hapa kaka, hebu fanya fasta basi niwahi kabla sijachelewa. Mkumbo alikuwa anajibu vile tu na huku alikuwa anamkabidhi tiketi mlinzi. Na ingia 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 ingia. Mkumbo aliingia ndani na huku alikuwa mwenye haraka na alikuwa na hamu kubwa kweli kweli ya kwenda kujionea kilichokuwa kinajiri humo ndani kilikuwa ni kitu gani. Huko ulingoni mambo yalikuwa yanazidi kunoga tu, na alikuwa ni Rajabu alikuwa anainama chini na kukwepa konde moja takatifu ambalo hili hakika kama ningempata basi angekwenda chini na kulala jumla. Watu waliangua ndelemo na vifijo vya kushangilia kwa jinsi Rajabu alivyokuwa anakwepa kiufundi, na huku alikuwa anacheza cheza huko na huko kama vile Mike Tyson, na walikuwa wanamuita kama Mike Tyson mpya kwa jinsi vile ambavyo alikuwa anapigana kama alivyokuwa anapigana Tyson enzi zake mwenyewe. Kama kawaida ama kama ilivyo ada, mwanaume akabonyea chini na kuachia makonde ya kasi manne, na kisha alinyanyuka na ambakati iliyokwenda kumfumua mpinzani wake kidevuni na kumpeleka chini, na huku alikuwa amelewa na ajitambui kabisa. Watu waliinuka kwenye viti na wakati ule Mkumbo naye alikuwa anaingia na kutaka kukaa chini kusudi apate kutazama vizuri mpambano huo. Sasa alikuwa anapishana na wenzake ambao hawa walikuwa wanasimama, yeye akiwa anakaa na kujikuta alikuwa anashangaa kuona wote walikuwa wamenyanyuka. Shit. Mkumbo alizungumza pale na huko naye alikuwa anasimama na kutupia macho ulingoni. Huko ulingoni mpinzani wake na Rajabu alikuwa yuko chini amelewa kwa kipigo cha mbakati, na huko refa alikuwa anamtangaza Rajabu kuwa ndio mshindi kwenye ule mchuano wa kugombania mkanda wa ndani ya nchi ya Kigolendi kwenye jiji la Sao Paulo. Ndani ya sekunde 15 tu Rajabu alikuwa ameshamaliza mpambano na alichukua ubingwa, na huku wapenzi wake walikuwa wamezidi kuelewa kwa kile ambacho alikuwa anaendelea kukifanya pale ulingoni. Leta pesa hizo mzee. Alisikika vile Bwana Chiko alikuwa anakusanya pesa kutoka kwa baba yake ambaye huyu alikuwa amekaa pembeni yake.
Walikuwa kila siku wakiwekeana dau kwenye mpambano wa Rajabu, na mzee Chiko bado alikuwa anaonekana kutomkubali kabisa Rajabu, licha ya kwamba alikuwa ameshinda pesa nyingi ndani ya ngome ya siri kwenye mchezo wa Money Game msimu wa 4. Kuanzia leo hii ndio itakuwa ni mara yako ya kwanza na mwisho kabisa. Kufanya kitu gani tena? Chiko alikuwa anamuuliza pale babake kwa mshangao na mama yake akiwa anashangaa. Kucheza kamari. Alizungumza vile na huku alikuwa ananyanyuka. Hiyo sio fair kabisa mzee. Chiko alikuwa anaendelea kulalamika vile. Acha kwanza hasira zake ziishe, maana bado utakuwa na hasira na Viki huyo. Ilimbidi sasa mama yake aingilie kati na kumtuliza mwanae. Watu huku wakawa sasa wanaondoka ndani ya ukumbi, na alikuwa anaonekana Mkumbo kwenda kuingia kwenye chumba cha Rajabu kusudi apate kuzungumza naye, kwa sababu alikuwa na shida naye. Inspekta, vipi habari yako? Rajabu alisalimia vile. Nzuri tu bingwa, vipi naona bado unaendeleza wimbi la ushindi eh? Kama ilivyo kawaida bwana inspekta. Jambo zuri, alijibu vile inspekta, na huku alikuwa anakaa na kuushika ule mkanda ambao alikuwa ameshinda Rajabu. Vipi tena, kuna jipya gani leo? Kesi bado ni ngumu sana, na vile ambavyo inaonekana kuna kitu kilitengenezwa juu ya Viki kwenda jela. Kivipi tena, na wakati alikubali yeye mwenyewe kwamba ndiye mmiliki wa ngome ya siri? Kuna jambo limefichwa nyuma ya pazia, na hakuna mtu yoyote ambaye anajua hilo jambo zaidi ya wale wahusika wakuu tu. Mkumbo alizungumza vile tu na huku alikuwa anasisitiza. Wakina nani sasa hao? Mtu wa kwanza anayejua ni babake mzazi. Rajabu aliguna tu na huku alikuwa anainama chini. Nafikiri ni muda mwafaka sasa kutafuta mapambano nje ya nchi. Alisikika vile mzee Blausi alikuwa anazungumza na huku alikuwa anaingia kwenye kile chumba na kuwafanya kina Rajabu wastuke. Oh, waheshimiwa, nimeingilia maongezi yenu eh? Mzee Blausi alijitetea vile na huku alikuwa anajichekesha. Hapana, usijali, ni kawaida tu. Mkumbo alijibu vile na huku alikuwa ananyanyuka na kuweka mkanda kwenye kiti. Kuna jambo hapa linahitajika kufanyika. Mkumbo alizungumza vile. Kivipi tena? Rajabu aliuliza. Ni jambo gani hilo? Blausi naye aliuliza vile. Rajabu ajiandae kwa ajili ya kwenda kupambana na mapambano ya nje ili kusudi kukuza zaidi jina lake. Alizungumza vile Mkumbo na kisha aliondoka zake. Mkumbo aliamua kuficha ukweli kwa sababu ya kumficha mzee Bruce, lakini ukweli alikuwa anaendelea kupambana na kuchunguza ile kesi ya bidada Viki kuhusu umiliki wa ngome ya siri. Mkumbo hakuwa anakubaliana na swala zima la kwamba Viki ndiye mmiliki wa ngome ya siri, kwa sababu kuna watu wakubwa walikuwa wako nyuma ya hilo swala na walikuwa hawajaadabishwa kabisa kwa kigezo cha kumsukumia kesi Viki na kufungwa jela. Mkumbo aliondoka na huku alikuwa anawaacha Rajabu na mwalimu wake walikuwa na watazama tu bila kujua kilichozungumzwa na Mkumbo kilikuwa ni kitu gani. Kuna kitu gani kwani kinaendelea ambacho mnanificha? Mzee Bruce alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama Rajabu. Unahisi ni kitu gani? Sijajua mimi, labda wenyewe mtakuwa mnajua. Hakuna kitu chochote, na laiti kama kingekuwepo basi nisingesita kukwambia. Rajabu naye alizungumza vile tu na huku alikuwa anamalizia kuvaa nguo zake. Walipomaliza kujiandaa na kuchukua kila kitu ambacho kilikuwa chao, walitoka ndani ya ule ukumbi na kila mwanahabari alikuwa anaonekana kumkimbilia Rajabu kusudi apate chochote kitu cha kumhoji. Vipi, unazungumziaje ushindi wa leo kocha? Alisikika mwandishi mmoja alikuwa anamuuliza pale swali mzee Bruce, ambaye huyu alikuwa pembeni ya Rajabu na ndiye alikuwa ni mwalimu wa Rajabu. Ni jambo jema sana kwa mtu yoyote kushinda, na nafikiri ndicho kitu pekee ambacho kitakachofanya kijana wangu kuendelea kujijengea confidence zaidi. Na nini ambacho kinafuata mara baada ya kushinda leo? Nafikiri ni mapambano mengine mengi tu ya nje, maana hapa ndani kwa sasa tuna mpinzani tena wa uzito wa Rajabu. Kwa hivyo tutafocus zaidi kwenda kupigana nje. Labda una chochote cha kusema ndugu Rajabu? Mwandishi wa habari mwingine alikuwa anamuuliza vile Rajabu na huku alikuwa anamgeukia. Nafikiri mimi sio mzungumzaji sana, lakini huwa napenda sana kuzungumza kwa vitendo nikiwa uringoni, na kama mlivyoona leo nimeshinda, kwa hivyo nitaendelea kushinda zaidi na zaidi. Kwa mujibu wa kocha wako anasema kwamba ndio muda wako kuanza kujitanua kila mataifa. Unalizungumziaje hilo swala?
Yeye ndiye ambaye ananijua zaidi mimi vizuri. Nafikiri ni zaidi ya hata vile ambavyo mimi najijua. Inawezekana ameona kitu kwangu na ameona huu ndio muda mwafaka sasa wa mimi kwenda kupambana mapambano ya nje ya nchi. Na wewe uko tayari kabisa kufanya hivyo? Kwa nini wewe hapana kama yamesema? Alikuwa anazungumza vile Rajabu na ukweli alikuwa anawapangua baadhi ya waandishi wa habari na kutaka kwenda kuingia ndani ya gari. Tunakupenda Rajabu. Walisikika watoto wa kike walikuwa wanamshangilia na huku walikuwa wamesimama kando kando ya barabara. Rajabu alitabasamu na kuwapungia mikono na huku alikuwa amefunguliwa mlango wa gari kusudi apate kuingia na kuondoka kwenye yale mazingira. Alionekana mwanamama mmoja alikuwa anahangaika kuwasukuma watu kusudi apate kumfikia Rajabu, lakini hilo likashirikana na kumfanya azuiliwe na walinzi ambao hawa walikuwa wamezunguka katika lile eneo. Rajabu, yule mwanamama aliisha kuita tu na huku alikuwa anamtazama tu Rajabu, na usoni mwake alikuwa anaonekana kabisa alikuwa anatamani kuzungumza kitu ama kuonana naye. Rajabu aliweza kusikia na kuisha kumtazama tu huyu mwanamama na huku alikuwa anatabasamu, na yule mwanamama alikuwa anasukuma kwenda nyuma na kujikuta alikuwa anashukia kwa kile kitendo. Gari iliondoka na watu walibaki tu, alikuwa anapiga picha na kushangaa mpaka msafara wa Rajabu ulipoishia zake na ukafanya sasa mmoja mmoja atawanyike, na huku waandishi wa habari walikuwa na muwahi bondia ambaye huyu ndio alikuwa ametoka kupigwa na Rajabu pale ulingoni kusudi naye wamhoji. Vipi, unazungumziaje mpambano wako wa leo? Unataka nizungumzie kitu gani? Na wakati kila kitu umekiona ulingoni. Jamaa alikuwa anajibu vile kwa hasira na huku alikuwa hataki kabisa hata kusimama. Kwa hivyo nataka kusema kwamba ufalme wako na mkanda wako umekubali kumwachia Rajabu, sio? Mwandishi mwingine alikuwa anauliza vile na huku alikuwa anatembea kwa hatua kubwa kubwa kumfuata jamaa huyo kule ambako alikuwa anaelekea kwenye gari yake. Unataka kujua kitu gani kama kila swali ambalo unauliza majibu yake unajua? Lakini ni vizuri ukajibu tu maswali yetu vizuri. Kama unahisi sijibu vizuri, acha kuniuliza. Alikuwa anajibu vile huyu bondia na huku alikuwa anafungua mlango wa gari yake. Hayuko sawa kwa sasa, wewe labda mtamfuata siku nyingine. Kocha wake na bondia huyu aliingilia kati na kuwataka waandishi wa habari warudi nyuma. Labda swali la mwisho kocha, tusikie neno kutokea kwake. Bidada mmoja alizungumza vile na huku alikuwa anapeleka kipaza sauti chake karibia kabisa na yule bondia ambaye alikuwa amedundwa. Unamwonaje mpinzani wako? Wewe unamwonaje? Kwani kabla ya kujibu swali lako, unahisi mimi ninamuona wa blue, nyewe mnamuona mwekundu? Nilikuwa sina maana hiyo, namaanisha kwamba uwezo wake. Kama ulize mpenzi wake ambaye yuko jela ndiye anajua uwezo wake. Lakini mbona wanajibu kwa jaziba sana? Jamaa hakujibu kabisa. Kilichofuata ilikuwa ni kukamata ile mic na kuipiga chini na kisha kaingia ndani ya gari lake na kuondoka na timu yake nzima. Inasemekana kwamba jamaa huyo ndiye bondia bora aliyekuwa anashika nambari 1 kwenye uzito huo ndani ya nchi ya Kigolendi, na alikuwa ni bondia mwenye mafanikio makubwa kwelikweli kuliko mabondia wengine wote. Alikuwa na pesa za kutosha, alikuwa amezivuna kutokana na huo mchezo wa ngumi na alikuwa anaheshimika sana. Lakini kwa usiku huu aliweza kuvuliwa ubingwa wote na heshima yake yote kuchukuliwa na kijana Rajabu. Naona shemeji wa mchongo anazidi kuwaonyesha kama yeye ni nani eh? Chiko alizungumza pale na huku alikuwa anatoka ndani ya ukumbi pamoja na baba yake ambaye huyu alikuwa anatazama kila upande, na huku gari yake ya kifahari ilikuwa inasogezwa walipokuwa wamesimama. Waliingia ndani ya gari ya mzee Chiko pamoja na familia yake na kisha waliondoka na kwenda kupita karibu na maji ambayo yalikuwa yametuama kwenye rami karibu kabisa na yule mwanamama ambaye alikuwa ametoka kusukuma na walinzi wakati anahitaji kuonana na Rajabu. Yale maji yalikwenda kumwagikia kwenye nguo zake sambamba na mwanae wa kiume ambaye huyu aliyekuwa amesimama pembeni yake na kujikuta alikuwa amechukia, na yule mtoto wake wa kiume alikuwa anaonekana kutizama sana ile gari la mzee Chiko mpaka lilipokuwa linaisha zake. Hii ni mbaya sana mwanangu. Mwanamama huyu alizungumza vile tu na huku alikuwa anatoa kitambaa kwenye mkoba wake uliokuwa unaning'inia kwa pani kwake, na alianza kumfuata mwanaye na kisha na yeye. Ni pesa ambazo zitakazotokana na mapambano ndio zitaweza kutupatia magari ya kifahari kama yale, na sisi tuache kutembea kwa miguu. Dogo alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamgeukia mama yake. Alikuwa ni dogo tu wa miaka 17, lakini alikuwa anaonekana alikuwa anapenda sana mchezo wa ngumi na hata mwili wake ulikuwa unaonekana ni mfanyaji wa mazoezi mzuri tu. Alikuwa anafahamika kwa jina la James na alikuwa anapendwa kweli kweli na mama yake.
na alifanikiwa kulelewa na mama yake tangu enzi za udogo wake mpaka anafikisha umri huo. James alikuwa ni mvulana aliyekuwa na matatizo ya mgongo, alikuwa anasumbuliwa na uvimbe mgongoni, na wengi walikuwa wanamuita mvulana mwenye kibiongo, na wengi wao walikuwa wanamdhihaki na kumweleza ya kwamba kuna binadamu mwenye hali kama hiyo akawa bondia kama ambavyo anataka yeye. Wengi walikuwa wanamdhihaki sana na kumfanya ajihisi vibaya na kukata tamaa, lakini kutokana na upendo mkubwa wa mama yake akajikuta alikuwa anaendelea kujifua na kujifunza huo mchezo wa ngumi kila siku na kuwa bondia mkali baadaye, japo hakuna mtu ambaye alikuwa anamzingatia kwenye maisha yake, na hata waandaaji wengi wa mapambano shuleni kwao walikuwa hawataki kabisa kumpatia hiyo nafasi. Unataka kusema kwamba na wewe ukiwa na gari utakuwa unaumwagia maji wanaotembea kwa miguu kama hivi? Mama James ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Kuku alimuuliza vile mwanae, na huku alikuwa anamaliza kumfuta na kuanza kujifuta na yeye. James alibaki kimya tu akiwa anatafakari swali la mama yake, na kisha alimtazama usoni kwa muda na kumjibu, mimi sitoweza kabisa kumwagia watu wenye hali kama sisi, bali nitawamwagia watu kama wale waliofirisika. Utawajuaje? Na ukumbuke haifai kabisa kulipa baya kwa baya mwanangu. Unahitajika kuendeleza upendo hata kama kuna watu watakufanyia ubaya, na hivyo ndivyo Mungu anavyopenda mwanangu. Kuku alikuwa anazungumza pale tu, na huku alikuwa anamaliza kujifuta na kuweka kitabu chake kwenye mkoba wake na kusimamisha bajaji kusudi wapate kuondoka kwenda nyumbani kwao. Bajaji ambayo ilikuwa imewabeba kina James aliondoka, na huko nyuma watu na wao walikuwa wameshasambaa, na kila mmoja alikuwa anakwenda kwake kuendelea na shughuli zake kwa usiku ule, na kuna wengine walikuwa wanakwenda kupumzika, na wengine walikuwa wanakwenda kuendelea na kazi, na wengine walikuwa wanakwenda kusherehekea ubingwa, na hapo hapo kuna wengine walikuwa wanakwenda kujiuliza kwa nini walikuwa wamepigwa. Nyumbani kwa Kuku alionekana Kuku alikuwa anaingia na mwanae James, na kwa kuwa ilikuwa na usiku sana, basi James moja kwa moja alifanikiwa kuingia chumbani kwake kusudi apate kujipumzisha. Ile mlango wa chumba chake tunafunguliwa, zilianza kuonekana picha mbalimbali za mabondia wakubwa tu duniani na mikanda yao wakiwa wameshika, na huko vilikuwa vinaonekana viwanja na ulingo wa ngumi kila kona. Picha nyingi zilizokuwa zinaonekana kwenye kuta za kile chumba zilikuwa ni picha za bondia mashuhuri wa kipindi hicho anayefahamika kama Muhammad Ali kutoka nchini Marekani. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Gerezani. Rajabu huko nje ya gereza ni mpiganaji mkubwa tu kama mnavyoona. Mpenzi wake Vicky yupo gerezani. E bwana, kitu gani kitaendelea? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya pili, na mimi naitwa Felix.